Halo, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, na leo tuna taarifa juu ya Lengai Ole Sabaya ambaye amehukumiwa miaka 30 jela. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi. Lakini kabla ya hukumu, mahakama ilimpa muda ajitetee ili apunguziwe adhabu. Aliiomba mahakama imwonee huruma, kwani sio yeye bali alikuwa anatekeleza maagizo ya mamlaka yale ya uteuzi. Na amesema kuwa ana mchumba, walikuwa wafunge ndoa na mali ashalipa, ambapo washtakiwa hao akiwa walikuwa wakishtakiwa kwa makosa sita. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mwenye miaka 34 na walinzi wake watano walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha wakikabiliwa na makosa mbalimbali likiwemo la uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kupokea rushwa. Sabaya ambaye alisimamishwa na Rais Samia Suluhu Hassan Mei 13, 2021 kupisha uchunguzi ili kufikishwa mahakamani hapo akiwa amefungwa pingu. Na baada ya yote washtakiwa siku ambayo walifikishwa mahakamani walikuwa wamefungwa pingu na walishuka kwenye gari la polisi, walitakiwa kuchuchumaa na kisha kupelekwa katika chumba maalumu na baadaye kuingizwa mahakamani. Waendesha mashtaka wa serikali Tumaini Kweka, Abdalla Chaula na Tresla Galvas mbele ya hakimu mfawizi Martha Mahunga na hakimu mkazi mkuu Salome Mshasha wamesema Sabaya na wenzake walitenda makosa haya Januari 20 na Februari 9, 2021. Kwake Sabaya alisema kwake amesema Sabaya na wenzake watano walituhumiwa kwa makosa ya kuunga genge la uhalifu, uhujumu uchumi, kujipatia fedha kwa njia ya rushwa na utakatishaji fedha, ambapo Sabaya alijipatia shilingi milioni 90 kutoka kwa wafanyabiashara Francis Mloso mkazi wa kwa Mlombo ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa makosa ya ukwepaji kodi ili msaidie jambo ambalo ni makosa. Pia Sabaya na walinzi wake wawili Sylvester Mnyengu mwenye miaka 26 maarufu Kicheche na Daniel Mbura mwenye miaka 38 walikabiliwa na makosa mawili ya ujambazi wa kutumia silaha wakidaiwa kuyatenda Februari 9, 2021. Lakini siku ya leo mahakama baada ya kujiridhisha na ushahidi wote ndipo hukumu ikatolewa ya miaka 30 jela, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Arusha imewahukumu kifungo cha miaka 30 jela, ambapo mkuu huyo baada ya utetezi na adhabu kushindwa kupunguziwa. Basi ndugu wapenzi watazamaji, tunawakaribisha muendelee kusubscribe, kulike akaunti yetu, na habari yoyote itakayotufikia tutawafikishieni kwa wakati. Asante sana.